Katika mchakato wa kufanywa kuwa mpya.
You have not yet passed through the process of being made new.
Sio mtu akiingia labda kwenye kanisa fulani, mtu akienda kwenye maombi amekuwa no.
It's not when a person enters a certain church, but when is in Christ Jesus.
Ndani ya Kristo ndipo ipo nguvu ya kukufanya kiumbe kipya.
That's where the power to make you new is found.
Ndani ya Kristo, amen, ndipo ipo nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu.
In Christ Jesus. Amen. There is power to transform the person's life.
Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
Has been made a new creature. The older passed away.
Kwa hiyo hakuna nguvu inaweza kumaliza mambo ya kale nje ya Yesu Kristo.
There's no power that can eliminate past things apart from Christ Jesus.
Watu wanakwenda kwenye maombezi, wana mahitaji yao, lakini bado kuna tabia chafu zinaendelea ndani yao, bado kuna maisha ya uovu wameang'ang'ania,
People are going for prayers. They have a lot of needs. But there are evil habits that are continuing. The life of sin that they have held on to.
hawajakutana na nguvu ya kugeuza maisha yao, kwa sababu kipaumbele chao cha kwanza sio kumtaka Kristo,
They have not met the power to transform their life because their first priority is not to get Christ, it's to get another thing.
ni kutaka kitu kingine. Huwa ninawaambia, ukijua kile unachokitaka ni vigumu kutapeliwa,
I always tell people, if you know what you want, it's difficult to be deceived because you know what you want.
kwa sababu unajua kile unachokitaka. Amen.
Amen.
If you know what you want is God,
Ukijua kama unajua unachotaka ni dhahabu, Mungu ni Mungu,
God, nothing can deceive you.
hakuna kinachoweza kukudanganya.
Amen.
Amen.
Mtu akiwa anahusiana na Mungu
If a person has fellowship with God, just because of his needs, it's very easy to enter into deception.
kwa sababu tu ya mahitaji aliyonayo, ni rahisi sana kuangukia kwenye udanganyifu. Hitaji lako, mimi nataka tu kuolewa.
I just want to be married.
Hitaji lako ni mimi biashara ziende, yani hapo kwenye biashara, lakini hataki uhusiano na Kristo.
I just want my business to flourish. But he doesn't want fellowship with Christ.
Kwa hiyo ni rahisi kutapeliwa.
So it's very easy to be deceived.
Toa milioni 1,
Just give 1 million
mambo yako yataanza kunyooka.
for your things to be straight away.
Lakini kama unayemtaka ni Kristo,
But if the one you want is Christ,
kama kipaumbele chako ni ushirika wako na Mungu, unajua Waefeso 2:8,
if your first priority is your fellowship with God, Ephesians 2 verse 8,
tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
we are saved by grace through faith.
Angalia mchakato wa wokovu.
Just look at the process of salvation.
Sio kwamba tumeokolewa kwa kiwango fulani cha fedha.
We are not saved just because of money.
Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
By grace, through faith.
What it takes for you to be saved is to have faith in Jesus, and that salvation, it is by the grace.
Nini kinakuchukua ili uokoke? Kuwa na imani katika Kristo, na huo wokovu ni kwa neema.
Amen.
Amen.
Sio kwa kiwango cha elimu yako, sio kwa kiwango cha taaluma yako.
It's not by the level of education. It's not because of your, it's by grace.
Tumeokolewa kwa neema, the unmerited favor of God.
Neema isiyopimika ya Yesu Kristo.
You paid nothing to be saved.
Haukulipa chochote ili uokolewe.
Amen.
Amen.
Na huhitaji kulipa chochote ili kupokea wokovu.
And you don't need to pay anything to receive salvation.
Hakuna kiwango cha fedha, hakuna kiwango cha mali kinachoweza kuwa mbadala wa wokovu wako au kinachoweza kukuunganisha na Mungu.
There is no any amount of money or amount of things that can be a substitute of your salvation or that can connect to God.
What connects you with God is faith in Jesus Christ.
Kinachokuunganisha na Mungu ni imani ndani ya Kristo Yesu.
Is faith in Jesus Christ.
Imani ndani ya Kristo Yesu ni imani ndani ya Kristo Yesu.
Is faith in Jesus Christ. But today we have people who think they can connect with God only by giving offerings.
Lakini leo tuna watu wanafikiri wanaweza kukutana na Mungu kwa kutoa tu sadaka.
Amen.
Amen.
Nikitoa hichi kiwango nitakuwa nimejiunganisha na Mungu.
If I give this amount, I will connect myself with God.
Ngoja nijiunganishe na Mungu. You connect with God by faith in Jesus Christ.
Let me connect. Unajiunganisha na Mungu kwa imani ndani ya Kristo Yesu.
Kama kuna muunganiko unao na Mungu na huo muunganiko hautokani na Kristo, huo muunganiko ni potofu.
If there is any connection you have with God, and that connection is not a product of Christ, that connection is false.
Kama umeunganishwa na Mungu kwa sababu ya mali, kuna siku mali zitakutenga na Mungu.
If you are connected with God because of money, that money will separate you to God.
Kama umeunganishwa na Mungu kwa sababu ya kuoa au kuolewa, kuna siku kuoa au kuolewa kutakutenganisha na Mungu.
If you are connected to God because of marriage, marriage will separate you from God.
Kama umejiunganisha na Mungu kwa sababu ya umaarufu, kuna siku umaarufu utakutenganisha na Mungu.
If you are connected with God because of fame, there's a day fame will separate you from God.
Only thing that can connect with God and nothing can separate with him, it is Jesus Christ.
Kitu pekee kinachoweza kukukutanisha na Mungu na ni Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro,
The scripture says in 1 Peter
ile sura ya kwanza mstari wa 18, kuanzia 18, if I'm not mistaken.
chapter 1 verse 18. Verse 18.
Tafutie sasa, hatukuokolewa kwa vitu viharibikavyo.
We are not saved for things that corruptible things, not by money or gold.
Hatukuokolewa kwa vitu viharibikavyo. Si kwa fedha wala si kwa dhahabu. Amen.
Amen.
Hatukuokolewa kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha wala si kwa nini, si kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani.
We are not saved by things that are corruptible, not by money or gold, but by the blood that is precious.
Amen.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro 18 hadi 19.
First Peter Chapter 1, verse 18 to 19.
Tusome pale. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 18.
First Peter chapter 1.
Amen.
Amen.
Hatukuokolewa kwa vitu viharibikavyo.
We were not saved by corruptible things.
Hatukuokolewa kwa vitu viharibikavyo.
We are not redeemed by corruptible things.
Vitu vinavyoharibika haviwezi kutupa wokovu.
Things that are corruptible cannot give us salvation.
Haviwezi kuokoa roho zetu.
They cannot save our souls.
Anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo.
For as much as you know that you are not redeemed with corruptible things.
Paulo anawaambia Waefeso hivyo. Kwa nini?
Paul is telling Ephesians like that
Kwa sababu kanisa la Efeso kuna watu waliamini kwamba wokovu unakuja kwa sababu ya fedha walizonazo na mali walizonazo.
because the church in Ephesians, the people believe that salvation can come because of money they have or the things they have.
Kwa hiyo nikipeleka dhahabu nitasamehewa dhambi.
So if I take God, I will be forgiven.
Paulo anawaambia hapana, hatukuokolewa kwa vitu viharibikavyo.
Paul is telling them, no, we were not saved by corruptible things.
Vitu vinavyopokea uharibifu haviwezi kuokoa roho zetu.
Things that are corruptible cannot save the souls of men.
Wokovu wetu uko kwenye magari, wokovu wetu uko kwenye fedha, wokovu wetu uko kwenye mali, wokovu wetu unatoka kwa Kristo.
Our salvation is not in cars, it's not in money, it's not in gold. Our salvation is in Christ.
Anasema si kwa fedha wala dhahabu,
It's not as from silver and gold.
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
For to come out of your vain conversation that you receive by tradition.
Kwa hiyo mali na fedha haviwezi kumtoa mtu katika utumwa wa dhambi.
So silver and gold cannot deliver someone from the bondage of sin.
Haviwezi kumtoa mtu katika utumwa wa dhambi.
They cannot deliver a person from the bondage of sin, from the bondage of darkness.
Haviwezi kumtoa mtu katika vifungo vya giza. Ndio maana mtu anaweza akawa na taaluma nzuri, mtu anaweza akawa ni mfanyakazi mzuri, mtu anaweza akawa kiongozi wa serikali, anaweza akawa ni mwanasiasa, lakini bado amekamatwa kwenye vifungo vya nguvu za giza.
So a person can be a professional, he can be a leader in the government, a politician, but he's still bound in sin.
Anasema mstari wa 19, bali tumeokolewa kwa nini?
But the precious
Kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo.
blood of Christ, as the lamb without blemish, without spot, which is Christ.
We were saved by grace through faith.
Tuliokolewa kwa neema kupitia imani, imani ndani ya Kristo Yesu.
Faith in Christ Jesus. Amen.
Amen.
Imani katika nani? Kristo Yesu.
Faith in Christ Jesus.
Leo nasikia mtu wa Mungu anakuambia Mungu amekataa maskini wasije kanisani.
Today you hear a man of God is telling you God has refused poor people to come to church.
Amen.
Amen.
Alafu huyo anaweza akanukuu Yohana 3:16.
And that person, he can quote John 3:16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that anyone who believes in him should not perish, but have eternal life.
Aliupenda ulimwengu.
He loved the world.
Mtu huyo huyo ana uwezo wa kunukuu Mathayo 11:28.
The same person can quote Matthew 11:28.
Njooni kwangu ninyi nyote.
Come to me, all you who are poor.
Njooni kwangu ninyi maskini. Njooni kwangu ninyi matajiri.
Is it only rich people?
Njooni kwangu ninyi wasomi.
Only you white people?
Njooni kwangu ninyi msiosoma.
Only you?
Njooni kwangu ninyi nyote.
He says, all of you.
Mungu wetu sio Mungu anayebagua.
Our God is not a God that
Amewaita watu wote kwa sababu yeye anajitambulisha, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
is a racist. He has called all people because he says, I am the God of all flesh.
Kuna neno gumu lolote nisiloliweza.
Is there any difficult thing that I cannot do?
You cannot transform your own life by your own strength.
Hauwezi kubadilisha maisha yako kwa nguvu zako mwenyewe.
You have to come to Jesus.
Lazima uje kwa Yesu.
He has power to transform your life.
Ana nguvu ya kubadilisha maisha yako.
Huwezi kujiokoa mwenyewe kutoka kwenye dhambi.
You cannot save yourself from sin.
Anasema njoo, kwa sababu yeye ndo mwenye nguvu ya kutoa kwenye dhambi.
He says, come, because he's the one who has power to take you out of sin.
Anasema njoo kwa sababu yeye ndo mwenye nguvu ya kubadilisha maisha yako.
He says, come because he has power to transform your life.
Wakolosai 1:13, alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuketisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Colossians chapter 1 verse 13. He saved us from the power of darkness and translated us and made us sit in the kingdom of his Son.
Amen.
Amen.
Yeye aliye hatukujiokoa, tuliokolewa.
We didn't save ourselves. We were saved.
Hatukujiokoa, tuliokolewa.
We didn't save ourselves. We were saved.
Amen.
Amen.
Sasa Paulo anaonyesha wazi
Now, Paul, he shows clearly the things that are corruptible cannot give us salvation.
vitu vinavyoharibika haviwezi kutupa wokovu. Tukurudi kwenye andiko letu la msingi, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9.
Let us go back to our scripture. 1 Peter chapter 2 verse 9.
Mtoto wa Mungu ni kiumbe kipya.
A child of God is a new creature.
Petro anasema wewe ni mzao mteule.
Peter says,
You are the chosen generation.
wewe ni mzao mteule.
Wewe ni mzao mteule.
Mzao mteule, chosen generation.
Anasema ni uzao mteule.
You are a chosen generation.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Wewe ni mzao mteule.
1 Peter 2 verse 9. You are a chosen generation.
Ni mzao mteule.
A chosen generation.
Kwa hiyo wewe sio ukoo wenu.
You are not of your own clan or of your family.
Wewe sio tu wa familia. Kuna ufalme ambao umeingizwa na Mungu.
There is a kingdom that you have been entered into by God.
Huo ufalme uzao wako ni wa tofauti.
That kingdom, your generation is different.
Wewe ni mzao mteule.
You are a chosen generation.
Amen.
Amen.
A chosen generation, a royal priesthood.
Uzao mteule. Ukuhani.